Yangu inaniambia ya kwamba baada ya kuletewa mtu yule akaona imani yao, baada ya kuona imani ya watu wale, akawaambia ya kwamba mwanangu, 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 umesamehewa dhambi zako zote, jitwike godoro lako na uende katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baada ya kuongea maneno yale, baada ya kuongea maneno ya kishujaa, wakuu wa dini wakaanza kuweweseka, wakaanza kubabaika, wakasema ni nani huyu anayesema ya kwamba umesamehewa dhambi zako? Ni nani huyu ambaye anaweza kusamehe dhambi? Wakaulizana, wakahangaika, wakaweweseka ya kwamba ni nani huyu ambaye anaweza kusamehe dhambi. Yesu akawaambia ya kwamba fungeni vinywa, lazima mjue ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri ya kusamehe dhambi duniani. Sikia nikwambie habari hizi. Uko kwenye dini yako lakini dhambi inakutesa. Sikia nikwambie, uko kwenye dini yako magonjwa yanakutesa kwa sababu ya dhambi. Sikia nikwambie, uko kwenye dini yako lakini usiku wa manane unanyolewa nywele usiku na wachawi kwa sababu dhambi inakutesa. Sikia nikwambie, usiku wa manane wewe unaamka umeoga vizuri, lakini unaamka asubuhi ukiwa na matope mwili mzima kwa sababu ya dhambi. Lakini yuko Yesu siku ya leo. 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 Kuna tangazo moja analitangaza. Kuna tangazo moja analitangaza. Iko katika Injili ya Mathayo sura yake ya 11 mstari wake wa 28, anasema njooni kwangu ninyi wote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Oh, anatangaza pumziko kwa ajili yako mama, anatangaza pumziko kwa ajili yako baba, anatangaza pumziko kwa ajili yako kijana ambaye ulevi umekutesa, ambaye uzinzi umekutesa, anatangaza pumziko. Haleluya, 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 haleluya.